Ukiwazungumzia watu waliowahi kuwa na mchango mkubwa zaidi katika kukuza muziki wa Harmonize na katika kuhakikisha Harmonize anakuwa star, huwezi kumwacha Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliwahi kuwa boss wa Harmonize kipindi kile ambacho Harmonize aliwahi kufanya kazi chini ya record label ya WCB. Tuseme tu ukweli kwamba WCB ndio ilimuibua Harmonize, Harmonize akawa star, Harmonize akajikusanyia mashabiki katika maeneo mbalimbali na kutoka katika kila pembe ya dunia hii. Harmonize aliweza kufanya kazi chini ya record label ya WCB kwa muda wa zaidi ya miaka 2 mpaka pale ambapo Harmonize ameweza kujiondoa kutoka lebo hiyo na kwenda kuanzisha lebo yake inayojulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Of course, Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao mpaka sasa ndio wasanii wanaoongoza zaidi na ndio wasanii wanaokubalika zaidi. Harmonize ni moja kati ya mastaa wakali zaidi wa muziki wa Bongo Flava ambao wana mashabiki kibao ndani na nje ya Tanzania, hata nje ya Afrika. Of course Harmonize ameweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kwa muda huu Diamond Platnumz na Harmonize wamekuwa ni watu ambao hawako real katika maneno ama katika matamshi yao. Kila mmoja akidai kuwa hakuna tatizo lolote kati yao, lakini nyuma ya pazia watu hawa wawili ni watu ambao wanafanya vita baridi na wako katika wakati ambao wanafanya kazi kwa kushindana zaidi. Diamond Platnumz aliwahi kuhojiwa na mtangazaji wa BBC na Diamond akadai kuwa Harmonize na yeye, I mean Diamond Platnumz, hawana tatizo lolote, na Diamond Platnumz alisema kuwa yeye angependa kusiwe na migogoro na wala kusiwe na ugomvi wote baina wasanii na waweze kufanya kazi kwa kupendana na kwa kushirikiana. Of course, nyuma ya pazia hali haiko hivyo, mambo ni fire. Nyuma ya pazia watu hawa wawili wana ugomvi mkubwa sana, na kila mmoja aliweza kuficha hii siri na kuificha hii siri ama kuficha huu ukweli kutokana na namna ambavyo media mbalimbali zinawafuatilia na media mbalimbali zinawafanyia interviews mbalimbali ili kuweza kuufahamu ukweli uko wapi kuhusu jambo hili ambalo watu wengi wanadai kuwa wawili hawa ni maadui wakubwa mno. Lakini Harmonize mara nyingi yeye mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba kwa kweli Diamond Platnumz na yeye hawako katika mahusiano mazuri kutokana na kile alichodai kuwa hata kile kipindi ambacho Harmonize anaamua kujitoa pale WCB, Diamond Platnumz aliweza kunyima ama kushikilia ile inayojulikana kwa jina la termination contract, lakini Harmonize hakukata tamaa. Harmonize akapambana, mwisho wa siku akaweza kupata termination contract, na hii ni kutokana na namna ambavyo Harmonize aliweza kujiondoa WCB pengine bila Diamond Platnumz kuridhia ama Diamond Platnumz kukubaliana na maamuzi hayo ya Harmonize. Of course Harmonize aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao akija kwenye media anajisifia na anadai kuwa yeye ni mtu mwema sana, lakini nyuma ya pazia Diamond Platnumz ni mtu mwenye roho mbaya sana. Huwezi amini, Diamond Platnumz ndo alitaka kumnyima Harmonize termination contract na Harmonize au ili Harmonize aweze kupotea katika game na aweze kuwa zero, from hero to zero. Harmonize aliweza kuweka wazi maneno haya siku moja alipotoka safarini kutoka nje ya Tanzania, lakini mahusiano kati ya watu hawa wawili yako katika wakati ambao katika media mbalimbali kwa namna tofauti tofauti, waandishi wa habari walikuwa wanaweza kuwahoji na kuwafanyia interviews ili kujua ukweli, lakini wawili hawa kila mmoja anauma na kupuliza kuhusu mwenzake, anauma na kupuliza kuhusu mwenzake. Of course wawili hawa ni kama watu ambao mahusiano yao hawajaweka wazi, lakini ukweli ni kwamba wako katika vita baridi, wako katika kipindi ambacho wako na vita moja kubwa sana, na hata katika ufanyaji kazi wao utazidi kugundua kwamba wawili hawa wanashindana, lakini kwa kiasi kikubwa sana Harmonize ameimprove zaidi katika muziki wake, na Harmonize kwa sasa ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana ushawishi mkubwa zaidi katika industry nzima ya music hapa Bongo na hata nje ya Bongo. Of course, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, Kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.